Mungu amekupa akili, itumie akili yako. Si wewe kila kitu ambacho inakuja katika mawazo yako wewe unafuata tu. Unajua sheitani hana uwezo. Sheitani hana uwezo ya kukuzuia wewe ndani ya nyumba yako kwamba usitoke kwenda kuswali msikitini. Hiyo uwezo hana. Sheitani hana uwezo wa kumtoa mwanamke wa Kiislamu ndani ya nyumba yake akiwa uchi. Hiyo uwezo hana. Uwezo ambaye sheitani anayo, ananongoneza tu baadhi ya maneno katika masikio yako. Basi anakuambia kafanya matendo fulani, kafanya matendo fulani. Alafu nafsi yako sasa, inna nafsa la ammaratun bisu, inaanza kuzunguka zunguka, inarudia rudia ile, inakushawishi mpaka mwisho unajikuta umetumbukia katika ile maasi. Sasa unapoona mawazo mabaya imekuijia, tumia vitu viwili. Ya kwanza, tumia uchaji Mungu. Siwezi kufanya haya kwa sababu Mungu amekataza na Mungu ananiona na inarekodiwa na malaika. Na ya pili, mimi siwezi kuyafanya haya, itanisaidia nini mimi? Anakuambia nenda ukakesha kwenye disco, kakesha kwenye miraa, kakesha katika pombe, katika ulevi, kafanya kadha wa kadha. Tumia akili yako, wallahi mimi siwezi kuyafanya haya, Mungu ameyakataza. Na wengi ambayo waliyafanya haya mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Haijakuwa ni funzo kwenu nyinyi jamani?